Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa wale ambao ni wasikilizaji na watazamaji wanasikia sauti hii popote kule waliko, na wewe ni Muislamu, ninakusalimu kwa salamu ambayo ni pendwa kwenu, nayo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana. Ama baada ya salamu hiyo, ndugu yangu, nikualike mpenzi unayenisikiliza na unayenitazama, nikualike katika kipindi hiki cha leo, somo hili la leo ambalo ni mwendelezo wa somo lililopita. Somo lililopita lilikuwa linasema ujumbe huu uwafikie wote wanaosali Jumapili. Na leo ni somo pia linasema ujumbe huu uwafikie wote wanaosali Ijumaa. Kwa nini? Tuendelee vizuri. Wakati tukizungumzia ujumbe huu uwafikie watu wote wa Jumapili, wanaosali Jumapili, tulikuwa tunaangalia ibada ya Mungu ilifanyika siku gani. Na tukaona katika ibada ya Mungu ilifanyika siku ya Jumamosi. Lakini tukafuatilia sana katika vitabu na tukaona kwamba ni kuna kanisa ambalo lilipata mamlaka ya kujiinua na kuketi katika masinagogi kijionyesha kana kwamba yeye ndiye Mungu, akaazimu kubadili sabato ya Mungu kuitoa Jumamosi na kuipeleka Jumapili, na sio kanisa jingine lolote lile isipokuwa ni kanisa la Romani Katoliki. Romani Katoliki pekee ndiyo kanisa ambalo lilibadilisha sabato ya Mungu kuitoa Jumamosi na kuipeleka Jumapili. Na ndipo sasa tarehe 3 mwezi wa 3, kama tulivyosoma kwenye vitabu, tarehe 3 mwezi wa 3 wa mwaka wa 321 Mfalme Konstantino ndipo alipotangaza rasmi kwamba Jumamosi isiwepo kama siku ya ibada, akasema Jumapili itunzwe kama siku ya ibada, Konstantino. Lakini mfalme huyu Konstantino, mfalme wa Kirumi, bado alikuwa na mtu aliyemsupport, alikuwa na mtu aliyeshirikiana naye. Leo nakuongezea, nichukulie mwalimu wangu kitabu cha Papa ni Nani, ukurasa wa 46.
Na mwalimu,
Kitabu cha Papa ni Nani, ukurasa wa 46.
kitabu ni cha Papa ni Nani, kimeandikwa na Padre John Medri na kimechapishwa katika sehemu inaitwa Benedict Publication Ndanda Peramiho.
Naam. Ndanda, naam, soma mwalimu.
Kitabu cha Wakatoliki hiki.
Ukurasa wa 46, nipe habari.
Kurasa wa 46 inasema Mtakatifu Silvesta wa kwanza
Huyu ni papa aliyekuwepo kipindi kile, anaitwa Mtakatifu Silvesta.
mwaka ule wa 314 hadi 335,
Yeye utawala wake alitawala mwaka wa 314 mpaka mwaka wa
335 baada ya Kristo.
335 baada ya Kristo. Kumbuka yeye alianza 314 akaenda mpaka 335, na kubadilishwa kwa sabato kulifanyika mwaka wa 321. Yeye alianza kutawala mwaka wa 320, yeye alianza kutawala mwaka wa 314, lakini sabato ikabadilishwa mwaka wa 321. Maana yake ilikuwa ni ndani ya utawala wake, yeye kama papa, Konstantino kama mfalme. Nipe habari nini kilitokea?
Mwalimu anasema hivi, aliita Dominika
Akaita huyu Silvesta wa kwanza, akaita Dominika.
siku iliyofuata Jumamosi.
Siku iliyofuata baada ya Jumamosi,
Dominika pia
na ndio leo Jumapili inaitwa Dominika. Anaendelea kusema Dominika pia
ilianza kukubaliwa na serikali siku ya kupumzika.
ikaanza kukubaliwa na serikali kama siku ya kupumzika.
Alipewa na Mfalme Konstantino zawadi nyingi kwa ajili ya kanisa.
Alipewa na Mfalme Konstantino zawadi nyingi sana huyu papa kwa ajili ya kanisa. Kanisa lilipopata mamlaka ya kuhamisha Jumamosi kuipeleka Jumapili, Mfalme Silvesta pamoja na Papa Silvesta wa kwanza na Mfalme Konstantino ndio walioshirikiana kubadilisha siku ya Sabato kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Watu wawili hao. Na sikiliza vizuri Unayenisikiliza, hakunaga ibada ya Mungu iliwahi kufanyika Jumapili. Tuliona siku ile, na bado nikualike tena twende kuifuatilia vizuri hili somo tupate kufahamu. Lazima tuweze kujua kwanza, kwani manabii walisali siku gani? Nianze na Adamu nije mpaka kwa mitume wa Yesu, halafu ndo nije tuongelee kubadilisha hapa tuone ilikuwaje. Nisomee Mwanzo 2:1. Tuanze kabisa na nabii Adamu, mtu wa kwanza kuumbwa na Mungu, maana alipewa siku ya ibada ya kumwabudu Mungu katika siku hiyo. Nipe habari Mwanzo 2:1.
Mwalimu, kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa kwanza inasema, basi mbingu na nchi zikamalizika
Na basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
na jeshi lake lote, na siku ya
Siku ya
saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Mungu akamaliza kazi yote aliyoifanya.
Naendelea kusema, akastarehe siku ya saba,
Inasemaje? Akastarehe siku ya saba,
akaacha kufanya kazi yote aliyoifanya.
akaacha kufanya kazi yote aliyoifanya.
Fungu la tatu mwalimu linasema, Mungu akaibarikia siku ya saba
Naam. Point. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe.
akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Asante sana. Mwarabu huwa anasema Mwenyezi Mungu haraka samawati wal ardhi fi sitati ayam, yaani Mungu aliumba mbingu na ardhi kwa siku sita, thumma stawa wal arshi, na akatawala katika ardhi yake. Hiyo ni Qur'ani 7:54, mwalimu wangu utashughulika nayo baadaye. Lakini nisikilize vizuri. Sasa wakati wa kumaliza kuumbwa kwa Adamu, Mwenyezi Mungu akamwekea siku ya ibada, na alipomwekea siku ya ibada akaanza kumwabudu Mungu katika siku hiyo, akastarehe kama naye Mwenyezi Mungu jinsi alivyostarehe. Mwalimu wangu, twende kwa wana wa Israeli nao, nichukulie Kutoka 28 haraka haraka,
Naam mwalimu. Kitabu ni cha Kutoka 20 mstari ule ni wa 8, mwalimu inasema,
aya ya 8. Hapa andiko linaloenda kusoma, nisikilize ndugu yangu, andiko linaloenda kusomwa ni amri ya 4 ya Mungu. Katika amri zile 10 utazipata kwenye kitabu cha Kutoka 20 fungu la 3 mpaka la 17. Na hizi amri ziliandikwa na Mungu mwenyewe kwa mujibu wa Kutoka 31:18. Sitasoma hayo. Mungu mwenyewe kwa kidole chake aliandika akampa Musa na wana wa Israeli. Lakini pia bado zinatenda kazi hadi kwetu leo, hakuna kilichopungua. Nisomee 28, nipe habari.
Kutoka 28 inasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Remember the Sabbath day to keep it holy.
Anasema fungu la 9,
Now,
siku sita fanya kazi,
ufanye kazi siku sita, utende mambo yako yote.
utende mambo yako yote, lakini siku ya saba, siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ati siku ya ngapi? Inaitwaje? Kumbe siku ya saba inaitwa Sabato ya Bwana Mungu wako. Nisomee 11 hapo hapo.
Anasema fungu la 11, maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Kwa nini? Maana kwa siku sita. Naam.
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Amina.
Amen.
Yaani Mungu akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Kule tuliambiwa ni siku ya Sabato. Hapa imeongezewa kitu kinaitwa Sabato. Hiyo siku ya saba inaitwa Sabato. Sasa wana wa Israeli nao wakastarehe, Adamu naye akastarehe, na ni amri ya Mungu ya nne. Mimi siongelei sabato za miaka, maana kuna wengine wanajiita walokole, wameanza kusema hizi si sabato iliisha. Mimi siongelei sabato ya miaka, sabato ya majuma, si mwaka wa saba, hiyo siongelei. Naongelea sabato ya amri ya nne. Mwalimu wangu, ngoja nipeleleze na manabii nao walikuwa wanamwabudu Mungu katika siku gani?
Naam mwalimu. Naam.
Nichukulie Isaya.
Kitabu ni cha Isaya. Ndiyo mwalimu.
Au nichukulie Nehemia 13:15. Nehemia kwanza.
Nehemia.
Nehemia ni nabii.
Kitabu cha Nehemia
Inasemaje?
Mstari wa 15 inasema, siku hizo naliona katika Yuda
Siku hizo naliona katika Yuda, mimi Nehemia,
watu wengine waliokanyaga mashinikizo
watu wengine waliokanyaga mashinikizo ya mvinyo siku ya Sabato.
ya mvinyo siku ya Sabato, na wengine waliochukua miganda na kuwapakia punda zao, tena na mvinyo na zabibu na tini na namna zote za mizigo walioileta Yerusalemu siku ya Sabato.
Naam, tena na mvinyo na dhabibu na tini na namna zote za mizigo. Naam.
Nami nikashuhudia juu yao siku ile waliouza vyakula.
Ndio.
Anasema 16, tena wakakaa humo watu wa Tiro
Wakakaa humo watu wa Tiro, walileta samaki na biashara za kila namna, wakaja kuwauzia wana wa Yuda siku ya Sabato katika mji wa Yerusalemu.
walioleta samaki na biashara za kila namna, wakawauzia wana wa Yuda siku ya Sabato, na humo humo Yerusalemu.
Na ni humo humo Yerusalemu wakauza siku ya Sabato.
Fungu la 17 mwalimu anasema, ndipo nikagombana na wakuu wa Yuda
Nehemia anasema nilipoona hizo biashara siku ya Sabato katika mji wa Yerusalemu, niligombana na wakuu wa Yuda, nikawaambia,
nikawaambia, ni neno baya gani hili mnalofanya ninyi
ni neno baya gani mnalolifanya li?
na kuinajisi siku ya Sabato?
Weka kituo hapa. Kuna mashehe, kuna wachungaji wanashindwa kuiga mfano wa Nehemia wa kugombana na watu wanaovunja Sabato, wanauza siku ya Sabato na ni washiriki wao. Badala yake wanaenda kinyume na Mungu, wanawaambia kafanyeni biashara siku ya Sabato. Wakati manabii walisimama wakapinga hiki kitu. Leo kuna manabii wanaitwa manabii wa uongo, wamejaa Jumapili, hawapingi hiki kitu, wanaambia fanya kazi siku ya Sabato. Ukimuuliza nani alitoa hilo andiko la kufanya kazi siku ya Sabato, hakuna. Kama sio nabii wa uongo tutamuhitaji? Nehemia 58:13, Isaya, nipe habari.
Mwalimu, kitabu ni cha Isaya.
Sasa inabidi ujifunze kwa manabii, walipita njia gani, walipitia misingi gani, walikuwa na dini yenye misingi gani. Nipe habari.
Kitabu ni cha Isaya 58:13. Mwalimu, inasema hivi, kama ukigeuza mguu wako
Kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wa Mungu.
usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha
Ukiita Sabato siku ya furaha, tena ni siku takatifu ya Mungu, ni yenye heshima, ukiitukuza hiyo Sabato.
na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutokuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe.
Asante sana. Yaani unaona Isaya naye anasapoti kile ambacho Adamu alikifanya, Musa alikifanya, Nehemia alikifanya, na yeye akasema na mimi nimo humo humo. Kwa nini? Kwa mujibu wa Wakorintho wa kwanza 14:32, achanayo mwalimu wangu watasoma huko. 14:32 wa Korinto inasema roho za manabii huwatii manabii. Lazima manabii wasipingane. Wakorintho wa kwanza 14:32 mpaka 33. Roho za manabii huwa zinawatii manabii. Sasa manabii lazima wasipingane. Mwalimu wangu Ezekieli 20:12. Twende haraka.
Kitabu cha Ezekieli, Ezekieli 20 mstari wa 12, mwalimu inasema, tena naliwapa Sabato zangu
20 20 chapter 12 20 verse 12. Now. Tena Mungu anasema niliwapa sabato zangu,
ziwe ishara kati yao,
hizo sabato ziwe ishara kati ya Mungu na wanadamu,
kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi
ili tupate kujua ya kuwa Mungu
Bwana ndimi niwatakasaye.
ndiye anayetutakasa. Yaani ni ishara kati ya sisi na Mungu. Au utasikia mwingine anakuambia tunza Jumapili. Ni wapi Jumapili iliwahi kuwa ishara? Uliwahi kusikia nabii nani alisali Jumapili? Ule ni uongo umevikwa vazi la Kikristo. Hilo ni fundisho la uongo. Jumapili nenda shamba, Sio siku ya ibada, mwalimu wangu.
Naam mwalimu.
Huyo ni nabii Ezekieli anasapoti alichokifanya Adamu, Musa na Nehemia na Isaya.
Ndio.
Twende mwalimu wangu tumuulize Yesu.
Naam mwalimu.
Yesu, wewe ambaye ndo kila kiini cha kila kinachoitwa Ukristo, ndo kiini cha kinachoitwa Ukristo, ndo kiini cha njia ya kweli na uzima, ndio kiini, yaani yeye ndiye tunayemfuata sisi. Unatufundisha nini Yesu? 4:16 Luka
Mwalimu, kitabu ni cha Luka 4:16 inasema,
4:16. Halafu atokee Mkristo mwingine anaenda kinyume na Yesu, na Yesu ndo anafuatwa. Nipe habari.
mwalimu inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato,
Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa Yesu, na siku ya Sabato.
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Asante. Yesu akaingia katika sinagogi. Unamfuata Yesu yupi? Maana ungefuata huyu Yesu aliyelelewa Nazareti, ungeenda Sabato.
Amen.
Unafuata Yesu yupi? Mwalimu wangu, mitume nao.
Naam mwalimu.
Matendo 13:44.
Mwalimu, kitabu ni cha Matendo.
13:44.
Matendo 13:44.
Wanafunzi wa Yesu hawawezi kwenda kinyume na Yesu. Mitume wa Yesu hawawezi kwenda kinyume na Yesu. Yesu naye anasema niliyoandikiwa kwenye Torati inabidi niyatimize. Nipe habari.
Mwalimu, Matendo 13:44 inasema hata Sabato ya pili
Hata siku ya Sabato
watu wengi karibu mji wote
watu wengi karibu mji wote
wakakusanyika walisikie neno la Mungu.
nini? Siku ya Sabato katika mji wote wakakusanyika wasikilize neno la Mungu. Hao ni mitume na watu wa mji waliokuwa pale. Leo unavaa koti, suruali na tai, unawaambia twendeni Jumapili. Nani alikwambia? Nani alikwambia? Mwalimu wangu Paulo mtume ambaye ndio leo anasadikika kwamba jamani, huyu ndo alibadilisha Sabato kuitoa Jumamosi kwenda Jumapili.
Naam mwalimu. Naam. Naam mwalimu.
4:9 Waebrania
Kitabu ni cha Waebrania.
chapter 4 verse 9.
Maandiko matakatifu Waebrania 4:9.
Naam.
Maandiko anasema basi
Bas
imesalia
imebakia
raha ya Sabato watu wa Mungu.
raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Watu wa Mungu wana raha ya Sabato.
Amen.
Je, wewe naye ni mtu wa Mungu? Utajibu ndio. Je, una raha ya Sabato? Hiyo niliweka mfukoni, ni jibu la kwako. Mwalimu wangu, tumeona toka huko mpaka huku, mitume na manabii na Yesu mwenyewe walikuwa wanamwabudu Mungu katika siku ya Sabato.
Naam mwalimu. Ndio. Naam. Naam.
Nipatie Waefeso 2:20 tuone na sisi tunatakiwa tushike hayo ambayo mitume na manabii walishika.
Kitabu
Nipe habari.
mwalimu, kitabu cha Waefeso 2:20. Maandiko matakatifu yanasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
Tumejengwa juu ya misingi wa mitume na manabii
na Kristo Yesu mwenyewe
na Yesu naye.
ni jiwe kuu la pembeni.
Asante. Yaani Yesu ni jiwe kuu la pembeni. Tumejengwa juu ya mitume na misingi ya mitume na manabii. Fuatilia hata misingi, mpendwa. Nikakufunulia vitabu, nikakwambia mwaka wa 321 Roman Catholic kanisa likabadilisha Sabato kuitoa Jumamosi likaipeleka Jumapili, tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka wa 321. Kawaida paka huwa akiondoka panya wanajitawala. Yesu alipoondoka mafisadi wa dini wakabadili. Kabla ya hapo haikubadilika. Sasa nataka niongelee mwingine aliyekuja naye akabadili, lakini akiwa ndani ya mgongo wa Roma. Ndani ya mgongo wa Roma kuna mtume naye alikuja akabadili Sabato, naye akatoa Jumamosi Akaipeleka Ijumaa. Lakini sehemu yoyote ukweli ulipo, ukienda kuleta uongo tutakukamata tu.
Amen, amen.
Sasa huyu mtume anaitwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Nataka nimchunguze mwalimu wangu. Kwanza, nani alimpa utume?
Naam.
Wakati mtume alipozaliwa mwaka wa 570 akazaliwa mwaka wa 610 akiwa na miaka 40 alienda kwenye pango la Jabal Hira huko Maka. Wakati akiwa kule pango la Jabal Hira amejiepusha na wapagani wa Maka waliokuwa wanaabudu wapagani waliokuwa wanaabudu masanamu, yeye akajitenga nao, akaenda pangoni, pango la Jabal Hira, akakaa huko. Huko akakutana na kitu kinaitwa Jibrili.
Naam mwalimu.
Ngoja nikuelezee vizuri. Ukisikia kitu kinaitwa Jibrili ni neno la Kiarabu, kwa Kiswahili ni Gabrieli. Kwa hiyo inasadikika kwamba huko katika pango la Jabal Hira Mtume Muhammad alikutana na malaika Gabrieli, anaitwa Jibrili. Sawa eh? Kwa mujibu wa vitabu. Sasa mimi sina shida na hiyo, mimi sihangaiki nayo hiyo. Mimi nahangaika alipokuwa huko alikuja na nini? Sasa akiwa huko akatokewa na huyo mtu. Vitabu vyao vinasema mtu. Mfano mwalimu wangu msomee maisha ya Mtume Muhammad ukurasa wa 16 pale chini.
Kitabu ni cha Mtume Muhammad
Hata mwaka pale chini kabisa ukurasa wa 16.
ukurasa wa 16.
Hebu sikiliza hii, inasadikika ni Jibrili, lakini vitabu vyao vinasema ni mtu. Soma.
Labda mwalimu, kitabu ni cha maisha ya Nabii Muhammad.
Kifanye hivi aone mtazamaji.
Kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad kimeandikwa na kadhi aliyekuwa kadhi mkuu wa Keshmir.
Naam. Mkuu anaitwa Sheikh Abdallah Saleh Farisi. Mwalimu wangu nisomee nukuu twende hapo hapo.
Farisi. Mwalimu, inasema hata siku moja katika mwezi wa Ramadhani,
Hata siku moja katika mwezi wa Ramadhani.
17, tarehe 17 Jumatatu, katika mwaka wa 40 unusu wa umri wake, Mtume alimwona mtu kamsimamia.
Jumatatu. Ndio. Ngoja weka kituo kwanza. Mtume aliona nini?
Sawa. Mtume alimwona mtu.
Mtume aliona mtu, ingawa inasemekana ni Jibril. Akasimama mbele yake, akamwambia Ikra. Akasema mimi sijui kusoma. Ikra neno la Kiarabu. Soma. Mtume akasema mimi sijui kusoma. Akamsogelea mtu akabana mbavu. Akamwambia Ikra bismi rabbik. Yaani soma kwa jina la Mwenyezi Mungu. Akamwambia mimi sijui kusoma, na ni kweli. Kwa mujibu wa Qur'ani sura Al-Araf 147 inasema hakujua kusoma wala kuandika. Kwa hiyo hata angetokea leo inawezekana tungepeleka tu nasari ili afundishwe kusoma na kuandika. Ni mtume. Lakini sasa ninachotaka tuongelee leo ni hiki hapa. Sasa huyu ametokewa na Jibrili huko kwenye pango la Jabal Hira, akaja nao. Akatoka huko akafika kwa Bibi Hadija nyumbani, maana alikuwa amemweka kuwa mfanyakazi. Sasa Bibi Hadija akakutana, akampokea mtume anaweweseka, anatoka huko anatetemeka, anatoka pangoni anatetemeka. Akafika nyumbani akamfunika manguo, Baadaye alipotulia akamsimulia yaliyomkuta huko pangoni. Huyu Hadija naye hakuweza kumsikiliza. Akamsikiliza akasema, ngoja nikupeleke kwa bwana mmoja anaitwa Bwana Waraka bin Aufai. Waraka bin Aufai. Akampeleka, akaenda huko. Waraka bin Aufai akamwambia, nenda kanitie Muhammad uje naye. Akampeleka huko. Huyu Waraka bin Aufai anayetamkwa hapa kwenye vitabu, Waraka bin Aufai alikuwa ni padri wa kanisa Katoliki. Alikuwa ni padri wa kanisa Katoliki. Alikuwa anaswali dini ya Kinasara, yani Kinaswara, Kimasihi, dini ya Kimasihi. Dini ya Kimasihi ni dini ya Kikristo. Alikuwa ni padri wa kanisa Katoliki. Sasa huyu ndo akaja kumwambia aliyekutokea huko ni Jibrili. Kabla ya hapo alikuwa hajui ni Jibrili, alikuwa anajua tu niliona mtu.
Aliyekutokea huko ni Jibril. Sasa jibashirie wewe kuwa mtume. Mwalimu, ukurasa wa 17 nisomee hapo.
Mwalimu,
Waraka bin Nawfal akamwambia Muhammad, jibashirie wewe kuwa mtume. Soma hapo.
ukurasa wa 17 inasema, Bi Hadija akamtuliza moyo wake,
Bibi Hadija akamtuliza Muhammad alipotoka kule, akamtuliza moyo wake, alafu
akamyakinishia ya kuwa
akamyakinishia ya kuwa
hapana lolote baya litakalo kumzukia.
hakuna lolote baya lililokuzukia.
Mara bibi huyo akaondoka akaenda kwa jamaa yake.
Huyu Bibi Hadija akaondoka akaenda kwa jamaa yake,
Bwana Waraka bin Naufal
kwa bwana Waraka bin Naufal,
akampa habari yote iliyompata mumewe,
akaenda kumpa habari yote aliyompata Muhammad.
naye akamwambia, akamwamrisha amwite.
Naye akamwambia Waraka bin Naufal akamwambia, nenda kaniitie Muhammad, nenda mwambie Muhammad uje naye.
Na mtume akaenda akamweleza habari yake yote.
Na Mtume Muhammad akaenda naye akamsimulia yote.
Bwana Waraka
Sasa huyu bwana Waraka, padri wa Kinasara, bwana Waraka bin Naufal akamwambia,
akamwambia, huyo ndiye Jibrili aliyekushukia,
huyo aliyekutokea ni Jibril, na tulisoma hapa ni mtu kule pangoni. Aliyekutokea huyo ni Jibril, halafu
aliyemshukia Nabii Musa na Nabii Isa.
huyo aliyekutokea ni Gabrieli, malaika Gabrieli aliyemtokea Nabii Musa na Nabii Isa bin Maryam, yaani Yesu mwana wa Mariamu. Halafu
Basi jibashirie kuwa wewe ni mtume wa umma huu.
akamwambia wana Waraka bin Naufal, akamwambia Muhammad, sasa jibashirie wewe kuwa mtume. Sasa haya maelezo mimi nikiyachukua ninapata utata kidogo. Hebu sikiliza nikusomee na hii aya. Chukua baruani ya nani? Farisi. Qur'ani sura Nisa aya 79, nisomee hapo. 4:79 Qur'ani, nisomee hapo.
Kitabu
Sasa hapa Waraka bin Naufal na Hadija wanamwambia jibashirie kuwa mtume.
4:79 anasema,
Waraka bin Naufal amemwambia mtume, jibashirie kuwa mtume.
wema uliokufikia
Aya nayo inatoka kwenye Qur'an, tunaisoma, inasema wema uliokufikia wewe Muhammad,
umetoka kwa Mwenyezi Mungu,
huo wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu,
na ubaya uliokufikia
ila ubaya uliokufikia Muhammad
unatoka nafsini mwako
huo umetoka ndani yako Muhammad.
mwenyewe. Umefanya mambo hata yakakufika hayo.
Wewe mwenyewe Muhammad umefanya mambo mpaka yakakufika hayo.
Nasi
Sikiliza hii point, sikiliza hata kama wewe tafakari hii nayo, tumia akili kidogo. Nasi na sisi
tumekupeleka kwa watu kuwa mtume,
tumekupeleka kwa watu kuwa mtume,
na Mwenyezi Mungu
lakini Mwenyezi Mungu.
ni shahidi wa kutosha.
Hebu sikiliza hii point. Watu wanasema hapo nasi na sisi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, Mwenyezi Mungu ni shahidi. Kwani Mungu kuwa shahidi ndo amemtuma? Maana yeye alikuwa shahidi, anatazama. Hata sasa hivi tunahubiri, Mungu anatazama, ni shahidi au nakosea? Niko hivyo, sisi ni mashahidi. Nani sisi hapa tunaongea, tunahubiriana, Mungu ni shahidi katika hili. Sasa ikasemekana ametumwa na Mungu, haina shida, ngoja tukubaliane, hatujui ni Mungu yupi. Sasa sikiliza, alipofika akaja na aya inaitwa sura Jumua, yani Jumua, sura ya Ijumaa ndani ya Qur'ani akaja na hiyo. Mwalimu wangu 62:9 Qur'ani, nipe habari.
Mwalimu, 62:9 inasema, anasema, enyi mlioamini,
Nenda mpaka 10. Sasa kama unasikiliza, sikiliza vizuri kabisa hii aya, unaweza ukatafakari pia. Ya innal ladhina amanu, enyi mlioamini,
kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
mkisikia adhana siku ya Ijumaa, Allahu Akbar, ukasikia hiyo adhana ufanyeje?
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Nenda upesi ukamtaje Mwenyezi Mungu. Acha biashara.
Kufanya hivi
Mnajua.
Fungu la 10.
Kwanza sikiliza, utaendeleza mwalimu. Ya nyinyi mlioamini, kukiazimiwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa. Sala sio ibada, utofautishe sala na ibada. Kwanza imeazimiwa sala siku ya Ijumaa, imeazimiwa sala siku ya Ijumaa, haijaazimiwa ibada. Kwa hiyo Ijumaa ni siku ya sala, na hii ni aya imo ndani ya Qur'ani, hata haiwezi kuipinga. Siku ya sala sali, ingawa sisi tumeambiwa sali muda wote kabla ya mambo yote. Timotheo ni wa kwanza 2:1. Kabla ya mambo yote Mungu anataka dua na sala na ibada na maombezi zifanyike kabla. Kwa hiyo sala ni tofauti na ibada, usije ukajumuisha ukaweka kitu kama hicho. Sasa alitumwa siku ya Ijumaa, nenda upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acha biashara. Sasa ukimaliza kufanya sala siku ya Ijumaa ufanye nini? 10 hapo hapo.
10 nasema, na itakapokwisha sala, tawanyikeni katika ardhi,
Ehe. Ikiisha sala, tawanyikeni katika ardhi,
mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu
mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu
na mkumbukeni Mwenyezi Mungu kwa wingi,
na mkumbuke Mwenyezi Mungu kwa wingi.
ili mpate kufaulu.
Kumbe unaenda unafanya sala, ukimaliza unatawanyika na maisha yanaendelea. Sasa nisikilize kidogo msikilizaji. Qur'ani hii ni kitabu ambacho kina sura 114. Hiki kitabu kina sura 114, kinaanza suratul Fatiha mpaka suratul Nisa. Suratul Fatiha mpaka suratul Nas, kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho ya 114. Lakini kina juzuu 30. Hiki kitabu kina juzuu 30. Sasa katika hiki kitabu chote, sura zote hizi, kuna aya moja peke yake inayomtaja neno Ijumaa, hii moja. Na kama ninadanganya Waislamu popote mnaponisikiliza, kuna wahadhiri wengi, njoo upinge hiki kitu, niko tayari kwa mdahalo sehemu yoyote. Iko aya moja peke yake inaitaja siku ya Ijumaa kama siku ya sala, sio ibada. Mwalimu wangu, shika hapo.
Naam.
Sasa na anasema kwamba sasa ukishafanya sala ukimaliza, tawanyika, fanya kazi zako. Nisomee hapo hapo mchuzi wake aya 10, mchuzi wa aya 10, nisomee sherehe yake.
Anasema, inasema siku ya Ijumaa
Nipigie mchuzi mwalimu wangu. Ehe. Yaumul Jumua, siku ya Ijumaa
haikatazwi kufanya kazi,
haikatazwi kufanya kazi,
kinyume cha wanavyodhani baadhi ya watu.
kinyume cha wanavyozani baadhi ya watu.
Wanaambiwa ukifika wakati wa kusali waende kusali,
Wanaambiwa ukifika wakati wa kusali waanze kusali,
sio wasifanye kazi kutwa.
Lakini sio wasifanye kazi kutwa, maana sio siku ya ibada. Huyu shehe anatoa maelezo vizuri kabisa. Siku ya Ijumaa sio siku ya kuacha kufanya kazi toka inaanza mpaka inaisha, toka eti saa 12 Alhamisi mpaka saa 12 Ijumaa. Eti anakwambia sio kwamba usiache fanya kazi, ila ikifika saa wewe nenda tu kafanye, ukimaliza endelea na maduka yako, fungua kama ni biashara fanya, lima kama ni mkulima.
Naendelea bwana.
Mwalimu, hata ukiishia hapo. Sasa nataka niulize Qur'ani sasa kwamba sasa kama kuna siku ya Ijumaa, nataka uniambie naye, maana ni siku ya Ijumaa ni ya sala. Mimi nataka uniambie siku ya Sabato ni ya nini? Ni lini kwanza? Siku ya Sabato ni lini? 16:124 Qur'ani.
Kitabu ni cha Qur'an
16:124 Qur'ani.
16:124 inasema, hakika
Inasemaje mwalimu wangu? Ehe. Hakika inna
siku ya Sabato,
yaumul sabt,
Jumamosi,
Jumamosi ni siku ya Sabato.
Hakika siku ya Sabato ni lini?
Jumamosi.
Mwalimu wangu, hebu urudie.
Anasema 16:124, hakika
Inasemaje? Hakika
hakika siku ya Sabato Jumamosi.
ni lini? Yaani Qur'ani inaniambia hakika, yani bila shaka kabisa siku ya Sabato ni Jumamosi.
Ndiyo. Amen.
Sasa inatushauri nini? Piga mchuzi wake.
Anasema wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa
Wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa
na kuiacha Jumamosi
na kuiacha Jumamosi.
kama ilivyo katika Uislamu.
Weka kituo. Yaani sio kuitukuza siku ya Ijumaa na ukaacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu. Kumbe kitabu chenyewe kinawakataza. Sasa inawakawani naambia acheni kutukuza Ijumaa mkaacha Jumamosi. Mimi nauliza mnafuata kitabu gani sasa? Maana hii Qur'ani hata muelewi. Na nimefuatilia midahalo mingi, nikakutana wahadhiri wengi akina Mazinge. Yaani Mazinge ni mzee anayetumia uongo mwingi sana kwenye debate. Midahalo mingi anatumia uongo, na kama unanisikiliza Mazinge, wewe niite popote, weke mada. Weke mada. Nimeona pambana akina Bongo. Yaani unatumia uongo kwenye debate, unaonekana hivi wazi. Sasa unaanza kusema Mungu alibadilisha hii yenyewe kwa nini usiseme? Sasa Qur'ani inasema sio kuitukuza siku ya Ijumaa ukaacha Jumamosi, na hakika siku ya Sabato ni Jumamosi. Sasa sikiliza kidogo nikwambie, Muislamu unayenisikiliza, Muislamu unayenisikiliza, umefikia wakati wa kuacha mapokeo yote uliyoyakuta kwa wazee, ufuate ukweli, maana dunia hii imejaa wasomi. Hii Qur'ani tunasoma mpaka Wakristo. Chukua na wewe usome, acha kujificha kwenye Kiarabu, maana unakariri Kiarabu hata ukielewa umeongea nini. Sasa acha, chukua tafsiri, soma. Mfano mwalimu wangu, nichukulie baruani na nini falisia, mwalimu wangu 2272 Qur'ani, nipigie mchuzi wake.
Na mwalimu 22:72 anasema wako katika hatari kubwa kabisa
Nipe habari. Wako katika hatari kubwa kabisa.
Waislamu wanapoambiwa
Waislamu wanapoambiwa Mungu amesema hivi au Mtume Muhammad amesema hivi,
Mungu amesema hivi au Mtume amesema hivi, basi wacheni hayo
basi acheni hayo mlionayo.
mlionayo mliowakuta nayo wazee wenu
Asante sana. Mlioyakuta nao wazee wenu acheni, au mashehe au masharifu, achana nayo.
au masharifu wenu au mashehe wenu au mahalifa.
Sasa wewe inabidi ufuate Mungu anasema nini. Sasa nikufundishe Mungu anasemaje kuhusu siku ya Sabato. Nichukulie 4:47 Qur'an.
Hii
Nipe habari. 4:47.
kitabu ni cha Qur'an 4:47 inasema, 4:47 inasema mwalimu, enyi mliopewa kitabu, aminini tuliyoyateremsha
4:47. Enyi mliopewa kitabu, aminini tuliyoyateremsha yanayosadikisha yale yaliyo nanyi.
yanayosadikisha yale yaliyo nanyi, kabla hatujazigeuza nyuso tukazipeleka kisogoni, au kabla ya kuwalaani
Tukazipeleka kisogoni, au kabla ya kuwalaani,
kama tulivyowalaani watu
kama tulivyowalaani watu
walioharibu utukufu wa Jumamosi.
walioharibu utukufu wa Jumamosi.
Na amri ya Mwenyezi Mungu lazima kufanya.
Na hii Jumamosi ni amri ya Mwenyezi Mungu, lazima kufanya. Mbona Qur'ani inaweka wazi kwamba hii Jumamosi ni amri ya Mwenyezi Mungu, lazima kufanya. Sasa unaambiwa Ijumaa. Nani alikwambia? Mashehe, achana wanayoambiwa na wazee, inabidi ufuate ukweli. Mwalimu wangu, nisomee 154 hapo hapo Sura An-Nisa.
Na mwalimu 154 nasema mwalimu wangu, nasema na tukaunyanyua mlima juu yao hao Mayahudi kwa kufanya agano nao,
Nipe habari. Hao Mayahudi Patia hapo.
Anasema, na baada ya kutua katika hiyo miji
Baada ya kutua katika hiyo miji na vijiji vya Shamu, waliambiwa waiazimishe siku ya Jumamosi,
na vijiji vya Shamu, waliambiwa waiadhimishe siku ya Jumamosi kwa kuifanya ni siku ya ibada tu,
tena waifanye ni siku ya ibada tu,
si siku ya kufanya kazi.
sio siku ya kufanya kazi. Yaani hii Qur'ani inasema waliambiwa waiazimishe siku ya Sabato kwa kuifanya Jumamosi iwe siku ya ibada tu. Endelea kwa mwalimu wangu, maana mnatiatia hila katika hii siku.
Anaendelea na kusema,
Nipe habari.
wakatiatia hila zao mpaka ikawa ni siku ya kazi.
Umeona sasa? Hapo ndio chanzo cha matatizo. Siku ya Jumamosi iliwekwa iwe ya ibada tu. Watu wakaanza kutiatia hila zao, ikawa siku ya kufanya kazi. Unaweza kusema umesoma sherehesha, nisomee 763 Qur'an.
7.
163 Qur'an. Jumamosi ni siku ya ibada tu. Nipe habari.
Anasema katika kitabu cha Qur'ani 763 anasema, na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi,
Inasemaje? Na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari. Watu wa mji huo walikuwa wanavunja sheria ya Jumamosi.
ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
Waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo.
wafanye ibada tu, ibada tu.
Wafanye nini? Sasa hiyo ni aya. Yaani waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu. Jumamosi, sio Ijumaa. Sio Ijumaa, futa kichwani. Ijumaa ni ya kuwekwa na watu. Ni watu wameweka. Yaani Ijumaa wamekaa watu wakapanga, sasa twende tuanze. Nani alianzisha? Mwalimu wangu, nataka nimchunguze nani alianzisha Ijumaa.
Naam mwalimu. Ndio mwalimu.
Nichukulie kitabu cha Mtume Muhammad ukurasa wa 41 nisomee hapo. Nani wa kwanza kusali Ijumaa? Maana tuliona kule wa kwanza kubadilisha ni Konstantino na Papa Silvesta wa kwanza, walishirikiana wakabadili Sabato mwaka wa 321 tarehe 3 mwezi wa 3. Huku nako nani aliyeanzisha kusali Ijumaa? Maana vitabu vinasema ni Sabato, ni Jumamosi ndio siku ya ibada. Nani alianzisha kusali Ijumaa? Nisomee
Mwalimu, kitabu
cha maisha ya Mtume Muhammad ukurasa wa 41.
ukurasa wa 41, kitabu cha maisha ya Mtume Muhammad.
Nipe habari mwalimu.
Mwalimu
Aliyeandika hiki kitabu ndo alitafsiri Qur'an, Sheikh Farisi. Nisomee.
anasema, asubuhi ya Ijumaa
Anasemaje? Asubuhi ya Ijumaa, mwezi
mwezi, yani ilikuwa tarehe 16 mwalimu, anasema mfunguo wa sita,
mfungo wa 6.
anasema tarehe 24 Septemba,
Sasa tarehe 20, tarehe 20 ngapi?
24 Septemba
Septemba ni mwezi wa 9. Tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka gani?
mwaka wa 622.
Mwaka wa 622. 24 mwezi wa 9 mwaka wa 622. Nini kikatokea?
Anasema Mtume aliondoka Kuba,
Mtume aliondoka Kuba,
anasema na shangwe kubwa kwenda mjini Madina.
akaondoka na shangwe kubwa kwenda mjini Madina.
Sala ya Ijumaa ilimkuta njiani
Sala ya Ijumaa ikamkuta njiani
kwenye mtaa
kwenye mtaa wa Bani Israeli
wa Bani Slim bin Auf,
bin Auf.
tumbo katika Bani Khazraj.
Sawa.
Anasema akashuka hapo
Mtume akashuka hapo
akasali Ijumaa na jeshi lake lote.
akasali siku ya Ijumaa na jeshi lake lote.
Hii ndiyo sala ya mwanzo ya Ijumaa Mtume kuisali.
Hii ndiyo sala ya mwanzo Ijumaa mtume kuisali.
Hawakuwa wakisali sala hii walipokuwa Maka.
Asante.
Wa 622. Utume alipata mwaka wa 610. Kusali Ijumaa 622. Huku nako mapapa mwaka wa 321. Panya paka akiondoka, panya wanajitawala. Mwalimu wangu, sasa ukishaona mwanzo aliye wa kwanza kuanzisha ibada nani kusali Ijumaa, sasa tumewaona, lakini ndani ya vitabu hakuna kitu kinaitwa ibada ya Ijumaa, hakuna, hutapata.
Naam mwalimu. Ndio.
Nayo Qur'ani ikasema hutapata mabadiliko. Mwalimu wangu, 10:64 Qur'ani.
Basi
Farisi mchukulie 64 Qur'ani.
10. Kitabu ni cha Qur'ani.
10:64.
Qur'ani 10:64 mwalimu inasema,
10:64 Qur'ani.
anasema Suratul Yunus, anasema wao wana mema katika maisha ya duniani na katika ahera.
Naam. Wao wana mema katika maisha ya duniani na katika ahera.
Hakuna mabadiliko, hakuna mabadiliko, hakuna mabadiliko katika maneno ya Mwenyezi Mungu.
Ati kwenye maneno ya Mwenyezi Mungu, Mungu alisema kumbuka siku ya Sabato, Jumamosi. Hakuna mabadiliko. Sasa mkiingiza tamaduni tutaona, na mmeingiza tukaziona. Mwalimu wangu, sasa mwingine anasema unajua kila umma ulipewa sheria zake.
Naam.
Umma wa Musa ulipewa sheria zake, umma wa Daudi ulipewa sheria zake, umma wa Yesu Isa ulipewa sheria zake, na umma wa Muhammad nao una sheria zake. Nani alikwambia Qur'ani 42:13?
12:43. 12.
43.
Aha, inasema kitabu cha Qur'ani 12:43.
Sikuja pita hapo. 42:13 Qur'ani.
42:13.
Hiyo ndo nataka.
Nafika hapo haraka mwalimu. Kitabu cha 42:13
42:13 Qur'ani, nipe habari.
inasema amekupeni sharia ya dini
Mwenyezi Mungu amewapeni sheria ya dini
ile ile aliyomuhusia Nuhu
ile ile aliyomuhusia Nuhu,
na tuliyokufunulia wewe
na wewe Muhammad tulikupa hiyo hiyo ya Nuhu na ya Muhammad.
na tuliyowahusia Ibrahimu
Tuliyompa Ibrahimu ni hiyo hiyo, na Musa ni hiyo hiyo, na Yesu hiyo hiyo.
na Musa na Isa kwamba simamisheni dini.
Asante sana. Yaani katika sheria ya dini ni ile ile. Neno la Mungu halibadiliki, ni lile lile. Ukikataa kuna adhabu. 2:65 Qur'ani, sura Al-Baqara, sura ya ng'ombe wa manjano. 2:65 Qur'ani.
Kitabu ni cha Suratul Bakara.
2:65 Qur'ani.
Suratul Bakara sura ya pili 45 inasema
2:65 Qur'ani.
2:65. Asante mwalimu.
2:65 Qur'ani, nisomee mwalimu.
Inasema na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu
Na kwa yakini mmeshajua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya Mungu ya kuiheshimu
Jumamosi.
Jumamosi.
Jumamosi. Basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu.
Basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu. Mwalimu wangu utanisomea na 66. Ngoja nimueleze kidogo msikilizaji wangu. Nisikilize ndugu yangu. Siku hata kwa Kiarabu Jumapili inaitwa Yaumul Ahad, siku ya kwanza. Waarabu wote wanaita Jumapili Yaumul Ahad. Jumatatu inaitwa Yaumi Isnaini, yani siku ya pili. Siku ya tatu Jumanne inaitwa Yaumi Thalatha, inatoka neno la Kiswahili 30. Yaumi Thalatha. Siku ya nne inaitwa Yaumi Arba, 40. Arba inatokana neno la Kiswahili 40. Siku ya tano inaitwa Yaumi Rihamisu. Yaumi Rihamisu, yaani siku ya Alhamisi. Yaumi Rihamisu, siku ya Alhamisi, Rihamisu kwa Kiswahili, kwa Kiarabu. Hiyo ni siku ya tano. Siku ya sita inaitwa Yaumi Juma, siku ya Ijumaa, Yaumi Juma. Ya saba kwa Kiarabu inaitwa Yaumi Sabt. Yaumi Sabt, yani siku ya Sabato. Yaumi Sabt, siku ya Sabato, yani ni siku ya saba. Iko hivyo hivyo. Sasa ndugu yangu, nikupe ushauri. Ushauri wangu, mtii Mwenyezi Mungu, acha kufuata mapokeo ya wazee. Hakuna ibada iliwahi kufanyika kwenye mitume na manabii. Mitume wote na manabii wote kabla ya Muhammad, hakuna ibada iliwahi kufanyika Ijumaa. Kama una andiko toa. Naweka challenge. Naweka challenge kwa Waislamu wote Tanzania na duniani kote mnaonisikia. Naweka challenge hii kwa sababu mwalimu wangu nichukulie Torati 15 19 15.
Kitabu ni cha Torati,
19 15 kitabu cha Torati
kitabu cha Kumbukumbu la Torati 19.
19:15, nipe habari.
Nasema 19:15.
Naweka challenge kwa Waislamu wote duniani, wote ulimwenguni, nipeni jibu la hili kama mnaweza. Torati 19:15 nisomee.
Nasema 19:15, shahidi mmoja
Shahidi mmoja
asimwinukie mtu awaye yote
asimwinukie mtu awaye yote kumshuhudia kwa uovu wowote wala kwa dhambi yoyote, katika makosa akosayo yoyote.
kumshuhudia kwa uovu wowote wala kwa dhambi yoyote katika makosa akosaye yoyote, jambo na lithibitishwe,
Sasa kila jambo
na lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi
na lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
wawili au watatu.
Kazi naiacha kwako Muislamu unayenisikiliza. Tofauti na Muhammad, kuna nabii gani mwingine alifanya ibada ya Mungu siku ya Ijumaa? Achana Qur'ani, toa nabii mwingine. Kwanza kwenye Qur'ani kuna aya moja, toa aya nyingine. Nabii yoyote, kuna Adamu, Musa, Daudi na manabii wote. Nani alifanya ibada siku ya Ijumaa? Nabii gani? Tupate mashahidi wawili ama watatu. Nimetoa maandiko, kuna manabii zaidi ya 20 ndani ya Biblia waliwahi kusali, waliwahi kufanya ibada siku ya Sabato. Wewe unayefanya Ijumaa una ushahidi gani? Niko tayari kwa mdahalo, sio Tanzania peke yake, duniani kote. Njoo uniambie, ni utaniambia Ijumaa ni siku ya ibada, kwa andiko gani? Sitapata wapi? Mimi sijui. Ndugu zangu, acheni kudanganya, ulimwengu umejaa wasomi. Acheni kusoma tu mpaka mnafika vyuo vikuu na PhD usielewe hii. Soma. Mungu akusaidie na Mungu atubariki sote.
Amen.
Tunapoendelea na mada zingine, fuatilia, endelea kusubscribe The Signal for Flight TV, tutaendelea kukurushia. Lakini pia tutakuwa na kuletea mpaka na midahalo, endelea kutufuatilia. Mungu akubariki.
Amen.
Amani ya Mwenyezi Mungu, neema na baraka zake ziwe pamoja nanyi.
Amen.
Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amina.
Ibada takatifu ilikuwa siku ya saba.